Kama wachezaji mmejipangaje?
Cha kwanza nachosema namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pili kwa upande wetu kama sisi wachezaji kila mmoja uko vizuri. Tunasubiri tu siku ifike twende tukawakilishe timu yetu. Mimi nina imani mchezo huo utakuwa ni mzuri kwa pande zote mbili, sio pande yetu mpaka wenzetu, sababu tunaenda kucheza mechi iliyokuwa kubwa. Siku zote mechi kubwa ina uraha yake, inakuwa mechi ya mbinu na kufunguka zaidi.
Aggrey amemaliza na sasa tukaribisha maswali kutoka kwa wanahabari.
La nini cha kufanya, na nyinyi kama wachezaji mmeulizana nini cha kuingia nacho katika mchezo huo, na mmejengana vipi kama wachezaji kuhakikisha mnaendelea kuwepo katika mbio za ubingwa, maana nafasi iko wazi ya ubingwa?
Ni ndio mechi ya kwanza walitufunga na huu ndo mpira, ila ni ngumu sana katika mpira kupoteza mechi mbili. Mimi na imani mchezo huo utakuwa ni mzuri kwa pande zote mbili, timu itakayofuata maelekezo ndio itakapata matokeo.
Swali la pili.
Yes, mnaelewa individuality ya kikosi cha Yanga. Sasa nyinyi kama wachezaji wa Azam na kama kiongozi wao, mmejiandaje kucope na ile mentality kwamba mnaenda kucheza na wachezaji ambao ni top players?
Naheshimu Yanga, ni kweli ina wachezaji wazuri, ila hata sisi pia ni timu nzuri, tuna wachezaji wazuri.